Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Haleluya. Asubuhi hii ni ile njema ambayo Mungu ametupa watoto wake na wana wake. Glory to God. Mungu ameachilia neema asubuhi ya leo kwenye maisha yetu. Haleluya. Na neema hii ni kubwa, ni kubwa sana. Mpendwa mtazamaji, popote ulipo, napenda nichukue nafasi hii nikukaribishe kwenye kipindi kizuri kabisa, kipindi ambacho kinabadilisha maisha yako, kipindi ambacho kinakupa mwanga katika maisha yako. Nacho si kingine bali ni Command Your Day, It Is Well. Hapa hapa kwenye kucommand day, hapa hapa kwenye kuamuru siku, sawa sawa na kitabu cha Ayubu 38 mstari wa 12. Anasema, je, umekwisha kuyaamuru majira tangu mapambazuko? Glory to God. Na kuiambia mapambazuko mahali pake. Bwana asifiwe sana. Na kukaribisha kwenye kipindi cha Command Your Day, It Is Well, hapa hapa Chomozani. Na siku ya leo utakuwa nami nabii wa Bwana Joshua BM. Mungu amenipaka mafuta, Mungu amenipa neema ili niweze kusimama na kutangaza mapenzi yake makamilifu katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mpendwa mtazamaji, popote ulipo, nataka tuombe sasa ili tuweze kulisikia neno la Mungu liletalo wokovu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni wokovu unaoleta neno la Mungu ni nguvu ya Mungu inayoleta wokovu katika maisha ya kila aaminie. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu neno la Mungu ni nguvu ya Mungu inayoleta wokovu, asubuhi ya leo tunaposoma hili neno litakupa nguvu ya kuvuka na ya kushinda katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyeko mahali hapa, anayesikiliza na ambaye atakuwa anasikiliza, kwa jina la Yesu Kristo. Popote walipo, ninatamka neema ya Kristo ipitayo fahamu na akili za kibinadamu ikatawale maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu ikashuke na kunena kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, asante Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba haya nikiamini, amen. Mpendwa mtazamaji, karibu katika hiki kipindi cha siku ya leo, kipindi ambacho ni kipindi kizuri sana katika hii programu kubwa kabisa inaitwa Command Your Day It Is Well, hapa hapa ndani ya Chomoza. Bwana asifiwe sana, a hub of hope. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siku ya leo tutasoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari ule wa 6. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Waefeso kuanzia ule mstari wa 6. Biblia inasema, mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Glory to God. Mstari wa 7, basi msishirikiane nao. Maandiko yanasema wazi kabisa, mtu asikudanganye kwa maneno yasiyo na maana. Maneno yasiyo na maana ni maneno ambayo yanakufanya wewe usiweze kuona tafsiri halisi ya Mungu ndani ya maisha yako. Maneno yasiyokuwa na maana ni yale maneno ambayo ukisoma kwenye Zaburi sura ile ya kwanza mstari wa kwanza anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Heri mtu yule asiyekaa katika baraza la wenye mizaa. Unaelewa vizuri? Biblia inasema msidanganywe kwa maneno yasiyokuwa na maana.
Sheria ya isiyo haki, maneno ambayo hayakufanyi wewe uwe mtu ambaye una uwezo na una ability ya kuaccess vitu vya rohoni. Ni maneno yatakayokuharibu, maneno ya utani, maneno ya mzaha, maneno ambayo yanachafua nafsi yako, yanavuruga nafsi yako, maneno yasiyofaa. Acha nikuonyeshe kitu. Ukisoma ule mstari wa 4 hiyo ya Waefeso 5 kuanzia mstari wa 4 anasema, wala aibu wala maneno ya upuuzi wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Anasema maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Maneno yasiyofaa, stori zisizofaa, stori zisizokuwa na maana. Bwana asifiwe sana. Umeamka asubuhi na mapema kama hivi, badala ya kumwomba Mungu, badala ya kusikia Mungu anasema nini, umeinua simu yako, umeshaingia Instagram, umeshaingia kwenye sehemu ambapo wanaposti vitu vya ajabu ajabu, havikupi hata maana kwenye maisha yako. Umeshampigia simu rafiki yako, hey, umeona hiki, umeona kile. Hayo yote ni maneno ya upuzi katika maisha yako. Sasa mstari wa 6 anasema msidanganywe kwa maneno yasiyo na maana. Watu wengi leo wamedanganywa sana kwa maneno yasiyokuwa na maana katika maisha yao. Wakristo wengi wameishi katika maneno yasiyokuwa na maana kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuomba wanaomba, kusali wanasali, lakini utawakuta wanaongea maneno yasiyokuwa na maana ambayo hayana faida katika roho zao, hayawajengi kiimani, hayawainui katika roho zao, hayamfanyi Mungu kuwa karibu na maisha yao. Bwana asifiwe sana. Wakati wowote unapokuwa unaongea maneno yasiyokuwa na maana, maneno yasiyofaa, unamfukuza Mungu katika maisha, kwa sababu Mungu anasema kwamba neno lake ni ndio na amina, ni kweli na amina. Neno lake halina hapana wala ndio. Kama ni ndio ni ndio. Neno lake halina utani, neno lake halina masiara, neno lake halina michanganyo. Bwana asifiwe sana. Lakini je, ni mara ngapi upo katika mizaa, upo katika matani yasiyokuwa na maana, upo katika vitu ambavyo vinachafua nafsi yako? Bwana anasema usidanganyike na wala usishirikiane nao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ni bora kushukuru kwa Mungu, bora kumwambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huwezi kuwabadilisha watu wa namna hiyo, kama huwezi kushinda nguvu ya wale watu, ni bora usishirikiane nao. Acha kushirikiana nao, kwa sababu watakubadilisha wewe na kukuharibu. Naongea na mtu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8 anasema kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Zamani ulikuwa giza, leo umebadilishwa, umekuwa mtu wa nuru. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa mfano hapo ulipo, zamani ulikuwa ni mwongo, alafu Mungu amekusaidia, umeokoka, amekutoa katika nini? Uongo. Alafu bado unapatikana na mazingira ya uongo. Unafikiri unaweza ukaushinda uongo? Ili uweze kuushinda lazima utafute nuru, utembee katika kweli. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Zamani ulikuwa mzinzi na mwasherati, Yesu amekukomboa kutoka katika uzinzi na uasherati, alafu amekuleta katika nuru ambako unaishi maisha ya kweli, nuru. Alafu bado unapatikana katika mazingira kama hayo. Ukiangalia simu zako, picha zote ulizoweka kwenye simu zako zinakushawishi kukurudisha kule. Mawasiliano yako kwenye WhatsApp na vitu vingine vinakushawishi kurudi kule. Huwezi kushinda. Hayo ndio yanaitwa msidanganywe kwa maneno yasiyokuwa na maana.
Wewe umeshakuwa nuru. Ili uweze kushinda, ili uweze kupambana, lazima kwanza useti ufahamu wako, utembee kama mwana wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9 anasema, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Lazima utembee katika wema. Hilo ndio tunda la nuru, wema wote, haki yote na kweli yote. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Usidanganyike na kitu chochote. Tembea katika wema wa Mungu. Ishi katika wema wa Mungu. Unapokuwa kazini, kuwa mtu mwema. Unapokuwa ofisini, kuwa mtu mwema. Unapokuwa katika shughuli, kuwa mtu mwema. Lakini usiishie kuwa mwema, tenda haki. Bwana asifiwe sana. Mungu anatutaka tutende haki. Mungu anatutaka tuishi maisha ya haki na kweli. Bwana asifiwe sana. Anasema tueneze kweli, ujulikane katika kweli ya Mungu, ujulikane katika haki ya Mungu. Watu wakitafuta mtu wa kweli, lazima upatikane wewe katika jina la Yesu. Watu wakitafuta mtu wa haki, iwe ni wewe. Oh, haleluya. Sio wakitafuta mtu wa haki wanakuuliza wewe, hivi tutampata wapi mtu wa haki? Hapana, wanatakiwa wakitafuta mtu wa haki kwako, wakifika wanasema hakika wewe ni mtu wa haki. Kwa nini? Kwa sababu haupatikani katika maneno yasiyokuwa na maana, hauchangamani na vitu visivyokuwa na maana, haushiriki vitu visivyokuwa na maana, vitu ambavyo vinaharibu nafsi yako, vinaharibu moyo wako, vinaharibu ufahamu wako, vinaharibu nia ya kweli ndani yako. Hivyo vitu vyote ni vitu ambavyo Biblia inasema sio vitu vyenye maana, havina maana kabisa. Mungu anataka tutembee na vitu vyenye maana, na vitu vyenye maana anavitaja, anasema ni kweli ya Mungu katika maisha yetu. Katika kila hali tutembee katika kweli, katika kila hali tuwe watu wa haki ya Mungu, katika kila hali tuwe watu wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa na uwezo wa kushinda vitu visivyokuwa na maana. Tukianza kutembea katika wema wa Mungu, tukianza kutembea katika haki ya Mungu, mtu ukianza kutembea katika kweli ya Mungu, lazima vitu visivyokuwa na maana vinaondoka vyenyewe. Kwa sababu kama watu umewakuta wanasengenya, wanamsema mtu ama wanaongea mambo yasiyofaa, na unajulikana kuwa ni mtu wa kweli, mtu wa haki, mtu mwema, ukitokea tu ghafla uwepo wako unabadilisha atmosphere, unabadilisha mazingira. Watu wanaacha kuongea waliokuwa wanaongea mabaya, mambo yasiyokuwa na maana, kwa sababu wewe ambaye una maana ndani yako umetokea. Kwa hiyo unabadilisha yale mazingira. Na ndio maana anasema kwa sababu tumekuwa watu wa nuru, na tutembee katika nuru popote tunapokwenda. Nuru ya Kristo ing'ae, nuru ya Kristo iwake, nuru ya Kristo ionekane. Na nuru ya Kristo itaonekana tutakapotembea katika pendo la kweli la Mungu ambalo ndo wema wa Mungu, kisha tukatembea katika haki ya Mungu, kisha tukaishi katika kweli. Kwa hiyo kweli ya Mungu inatafsiri nuru. Oh, haleluya! Mtu unayeishi katika kweli, maana yake unatafsiri nuru ya Mungu. Glory to God. Mtu unayetenda haki, maana yake unatafsiri nuru ya Mungu. Mtu unayeishi katika wema, mtu mwema, maana yake unatafsiri nuru ya Mungu. Bila hivyo, nuru ambayo Mungu ameachilia kwenye maisha yako haiwezi kuonekana. Mungu akamwambia Kain, je, usipotenda mema Mungu hawezi kukubali? Ukitenda mema Mungu hatakukubali. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake nini? Mungu alikuwa anataka Kain atende mema, asipeleke vile vitu vilivyoharibika mbele za Mungu, afanye wema mbele za Mungu, halafu Mungu amzidishe katika wema. Unataka kuzidishwa? Bwana akusaidie kutembea katika wema, kuishi katika haki, kutembea katika kweli.
Ninakuombea katika jina la Yesu, neema ya kutembea katika kweli ikawe juu ya maisha yako. Neema ya kutembea katika wema wa Mungu ikawe juu ya maisha yako. Neema ya kutembea katika haki wakati wote ikawe juu ya maisha yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ninaitabiria siku yako ya Command Your Day hii ambayo tunaendelea ikawe njema kwenye maisha yako. Siku hii ya leo ikakuzalie matunda mema, ukaongezeke na kuzidishwa katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa nami Nabii wa Bwana Joshua BM katika kipindi hiki cha Command Your Day It Is Well, hapa hapa Chomozani. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya simu ifuatayo 0678 422 984, 0678 422 984. Kwenye mitandao ya kijamii pia napatikana YouTube kwa jina la Joshua BM. Subscribe, utapata kubarikiwa na jumbe zitakazokuwa zinaendelea kwenye channel. Instagram unaweza ukanifollow kwa jina la Joshua BM, Facebook pia Joshua BM, TikTok Joshua BM. Na kote kule tunatuma neno la Mungu linakufikia, nawe utabarikiwa na maisha yako hayatabaki kama jinsi yalivyokuwa. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.